Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Master. Leo ninaenda kuangazia mambo mbalimbali yanayoendelea kwenye soka letu la Tanzania. Master, kwema?
Kwema kabisa.
Mungu anasaidia.
Ya, tunamshukuru Mungu.
Master, tuanzie hapa kwa wekundu wa Msimbazi kutokana na dirisha limefunguliwa toka tarehe 1 mpaka sasa hivi ni almost kama siku 15 zimepita toka dirisha la usajili lifunguliwe kwa upande wa ligi kuu yetu ya ndani hapa. Tuanze kwa Simba Sport Club. Ni maeneo gani Simba inabidi waongeze nguvu kwa asilimia kubwa sana? Tuanze kwanza hapo kwenye kuongeza nguvu kwa Simba.
Ni maeneo mengi sana. Simba msimu uliopita mimi binafsi naomba waongoze katika backbone, uti wa mgongo. Namba 9, namba 6, center half. Yes, sehemu hizo tatu lazima waongeze na winga mmoja. Yeah. Pata hizo kwanza ziongezwe na fullback wa kulia waongeze pia.
Lazima
Yaani fullback wa kulia zaidi ya Kapombe.
ongezwe.
Namba 5 atakuwa kiongozi. Aidha atabaki na nani pale? Yeyote atakayebaki naye Hamza, akibaki na nani na Karaboue, yeyote atakayebaki naye, lakini beki awe kiongozi. Namba 6 ambaye Kagoma yupo, lakini mimi binafsi bado sijapata uchangamfu wa Kagoma kutokana na soka la kisasa zaidi. Anafanya majukumu yake, lakini kuna akupi 90 minutes, hilo la kwanza. Alafu game kubwa pia bado ana shida. Kuna namba 6 ambao akifanya ile kazi anasema yes, huyu ni namba 6. Kwa hiyo hilo nalo hapo. Lakini namba 9 yule ambao pengine nafasi nyingine ikipatikana moja akaweka, ama nafasi mbili akaweka moja, ama asiweke yeye akafanya nini mtu kule akamalizia. Lakini sio mchezaji ambaye unatafuta nafasi 10 au nafasi 4 ndio anaweza kuweka moja. Mechi anafunga, anacheza vizuri, mechi ya kawaida, mechi ikiwa ngumu, tough game, na yeye anakuwa kawaida. Simba wamepita kwa sababu kama unalenga kufanya vizuri katika michuano ya Champions League lazima uwe na watu, kwa sababu angalia unaokutana nao, ukiangalia Al Ahly usajili wao, angalia Mamelodi Sundowns usajili wao, angalia Wydad Casablanca usajili wao, I mean Wydad wapo shirikisho, lakini angalia Pyramids usajili wao, yani kila timu ambayo inacheza Champions League angalia ni maongezo ya timu zao na uboreshaji wa timu yao. Sasa kwa kumtegemea pengine na Ateba na wenzake, of course wamefanya kile ambacho wamekifanya msimu uliopita, sio mbaya. Yani sio mbaya na sio mzuri sana. Wapo katikati katikati. Kwa hiyo kumuongezea mtu fulani pale ambaye na pale unabaki na mmoja, aidha na Ateba ama Mukwala, mmoja hapo unabaki naye, unamuongezea mtu mwingine pale. Kwa hiyo na yeye pia anajua kama huyo anayebaki atakuwa namba mshambuliaji wa pili. Wa kwanza atakuwa huyo, afu huyo atakuwa wa pili. Kwa hiyo maeneo haya. Na kwa upande wa winga kuna Kibisawala yupo vizuri, mtafutie mtu mwingine pale wa kusaidiana naye. Itakuwa vizuri zaidi.
Master, tumwangazie Kibu Denis Prosper ambaye inasemekana taarifa zilizopo hatoshiriki michuano ya ndani CHAN, aenda kupambania ndoto zake kule kwenye soka la kulipwa Marekani, yuko trial. Pengine huyu ni mchezaji wa Simba Sport Club Kibu Denis Prosper akifanyikisha kutimiza ndoto zake hatakuwa na wekundu wa Msimbazi Simba msimu unaokuja, hadaiwi Simba Sport Club.
Ameplay part yake. Kibu Denis ka play part yake na alipofikia akajitahidi kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Msimu wa juzi ukiachana msimu huu uliopita wa jana, alikuwa mmoja wa wachezaji tegemeo kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa msimu uliopita alikuwa in and out, michezo ya kimataifa alikuwa anacheza vizuri, lakini katika ligi ya nyumbani bado alikuwa na struggle, ingawa mwishoni alimaliza vizuri, lakini kama ataondoka katika play part yake, Simba hakutokuwa na pengo kubwa sana kama kuna mtu ule exactly muhimu ameondoka, kwa sababu ndio maana nikasema Kibisawala yupo kushoto ama kulia, wamtafute msaidizi mwingine bila kujua kama Kibu atabaki ama atawepo, kwa sababu kuna wakati unabidi ufungulie booster, kushoto booster, kulia booster, katikati pale hapashikiki. Kwa hiyo tunataka namna hiyo. Na Kibu Denis ndio ameshagota, unajua amekwenda kufika pale amegota, kagota. Kwa hiyo labda ata maintain kiwango chake kile alichokuwa nacho ama atashuka.
Na haiwezi ikawa dosari kwa Simba Sport Club kuondoka kwake, labda pengo kutokana na mgagaziko wa ndani ya klabu vinavyoendelea kumpata mtu kama Kibu Denis Prosper kumfanyia replacement.
Dosari kivipi? Kibu Denis, mimi binafsi nimesema kwanza kigagaziko cha nini? Kuondoka mchezaji ni kitu cha kawaida. Wameondoka wachezaji wakubwa, wameondoka katika klabu moja kwenda nyingine. Ronaldo aliweka rekodi nyingi sana pale Real Madrid. Ameondoka, angalia alikotoka Manchester United. Walikuwa ameondoka kwa mtamani, yupo moto, akaondoka. Messi Kuna mchezaji ambaye alikuwa na rekodi nyingi pale Barcelona kama Messi kaondoka. Mbappe alikuwa nini kule PSG kaondoka, lakini wameondoka watu wanafanya vizuri. Kwa hiyo kuondoka Kibu Denis hana nini, ni of course ni mchezaji ametoa mchango wake, lakini hakuwa na wow factor kasi kwamba akiondoka ikiwa watakimisi sana. Kuna wachezaji mfano Chama kafanya kwa muda mfupi kafanya vitu vikubwa sana, huwezi kumfanisha hata nusu ya Kibu Denis, lakini ameondoka na watu maisha yanaendelea. Kwa hiyo kuondoka kwake bado hajafikia sema labda kwa tu anaondoka Miquissone, anaondoka Chama, yupo wa moto pale, unaweza kusema kwamba anaondoka Okwi wa moto pale unaweza kusema, lakini kwa Kibu hajafikia level zile. Kwa hiyo kuondoka simaanishi kama mchezaji wa kawaida sana, ni mchezaji tu ambaye alikuwa Simba ameondoka, mwingine atakuja, maisha yataendelea.
Master, tunaweza tukasema vilabu vyetu hivi viwili vikubwa Simba na Yanga vinachangia kudumaza viwango vya wachezaji wetu wazawa. Tunaona kwa Simba Sport Club kuna baadhi ya wachezaji wametumia kwenye mechi kadhaa tu hivi na waliowasajili walikuwa bora sana. Pengine hivi vilabu vyetu tukianza kwa Simba Sport Club na thank you zao walizowapa wachezaji hususan wachezaji wazawa, tunaona kuna baadhi ya wachezaji hawajapata nafasi kiasi hicho ile mpewa thank you na Simba. Pengine hivi vilabu vinachangia kudumaza viwango vya wachezaji wetu ndani.
Hapana, jibu kubwa kabisa hapana, na narudia tena hapana.
Kwa nini Master?
Hivi vilabu vinachangia kukuza vipaji na viwango vya wachezaji wetu hasa wazawa. Nasema hivyo kwa sababu na unajua mpira sasa hivi ni biashara. Naona Simba wanapiga kelele sasa hivi kwa sababu hawajapata matokeo yaliyo bora, hawajabeba taji. Naona kelele hizi, kelele haziendi kwa wachezaji, zinaenda kwa viongozi, zinaenda kwa nini? Haiwezekani kiongozi amsajili mchezaji alafu asitoe kile alichotarajia na bado wakabaki naye kuendelea kuwa naye. Hiyo haiwezekani. Mpira duniani kote ndio upo hivyo. Biashara ya mpira sasa ni biashara ya machungwa, wanauza kama ya machungwa ya uziki, unabadilisha biashara, unaangalia biashara nyingine. Kwa wachezaji nao pia hivyo hivyo. Kwa mfano, kuna wachezaji wamekuja katika viwango vya kawaida pale Simba na Yanga, lakini viwango wao wameondoka viwango vikubwa. Kwa mfano, mwangalie mchezaji kama Aishi Salum Manula. Alikuja pale kutoka Azam, alikuwa of course na kiwango, lakini ubora wake umeonekana akiwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Mohamed Hussein Tshabalala captain alikuwa Kagera Sugar, amekuja pale kaimarika. Shomari Kapombe kaenda kaja Simba, kaenda sijui Ufaransa, karudi Azam, karudi tena Simba, lakini alivyorejea Simba kiwango chake kimeimarika zaidi ya pale. Wachezaji ni wengi, mfano au nimekutajia, mwangalie Faisal Salum Abdalla ametoka sijui KU, kaja Yanga kaimarika na hata thamani yake kaipandisha pale Young Africa. Kwa hiyo unaposema kwamba hivi vilabu havinini, inategemea wewe mwenyewe unapambanaje. Ni upambanaji tu. Angalia mtu kama wachezaji ambao walikuwa na viwango vya kawaida, wakija mwangalie Baka alikotokea, mwangalie sasa hivi, mwangalie Dickson Job, hata uimara na uaminifu wameupata pale Young Africa. Mtibwa alikuwa anacheza vizuri, watu wakaona huyu ni mchezaji mzuri for future, amekuja pale, watu wengi walikuwa wanamlaumu Dickson Job kwenda pale Yanga, utacheza namba nani pale? Pasi hiyo Yannick Bangala alitoa siku na nani? Lakini mwisho wa siku amepambana, wameondoka wao, yeye amemwacha. Kwa hiyo na sasa hivi anavaa lile tambala. Kwa hiyo haimaanishi kwamba hivi vilabu vinadidimiza, ila wewe mwenyewe umekujaje na unajipambaniaje. Kwa mfano mchezaji mwenyewe anasema pale mchezaji anakaa nje chama itakuwa mimi. Sasa mchezaji kama huyo nafikiri upambanaji wake upoje katika kupambania namba, kupambania hilo. Na mwingine ameshika pale target yake afike Yanga, na kweli akifika Yanga au akifika Simba, amefika Simba imeisha basi. Kuna wachezaji walikuja katika kiwango bora kabisa pale. Kwa mfano kama unamkumbuka Bahanuzi, msimu aliuwasha msimu, mfungaji bora wa nini wa Kagame, mambo makubwa nini. Basi alivyoanza pale utofauti sijui alikuwa amevimba sijui amefanyaje. Mwisho wa siku ikawa one single season, one single nini wanahitaji si wenyewe, yani mchezaji wa msimu mmoja tu.
Msimu mmoja.
Unaelewa? Kwa hiyo ninachosema hapana, kwa sababu hizi vilabu vinawapa nafasi na hata wachezaji wa nje wanakuja hapa wao kina Valentino Noma kina nani, sio katika viwango bora kabisa, kina Deborah Mavambos. Bora wameondoka, hawakupata nafasi ya kucheza kwa sababu kila timu inahitaji, kwa mfano katika Simba na Yanga unajua kila mchezo ni finali. Simba na Yanga hawana cha kusubiri, kila mechi ni finali. Kwa sababu mafanikio ya Simba kwa msimu, mafanikio ya Yanga kwa msimu, lazima anayebeba kombe ndio kafanikiwa zaidi. Kuna mambo maelewa. Kwanza kombe, la pili at least unajipoza poza kwa kumfunga mwenzako, lakini kubeba kombe ni kitu kikubwa sana. Kwa msimu namaanisha timu yoyote, lakini kwa Simba na Yanga zaidi, kwa sababu kwa Tanzania hata kushika nafasi ya pili, kama hujabeba kombe wewe umefeli msimu huu. Tunaona Simba wanailaumu mwaka huu zivurugu sasa hivi, wanasema wamefeli msimu uliopita, lakini ukiangalia finali ya CAF Confederation, finali ya ligi kuu ya Tanzania, nusu finali ya CAF ya CRDB, kiperformance ukiangalia kitakwimu ama ukiangalia Simba itakuwa imefeli nafasi ya pili kila sehemu haijafeli, lakini kwa Tanzania ukishika nafasi ya pili, kwa sababu kombe ni moja, ligi kuu, ukifeli wewe anayechukua bingwa tena mpinzani wako, wewe umefeli. Ndio imani hizo. Kwa hiyo ndio hilo ninalosema. Ndio maana Nasema Simba na Yanga kila mchezo ni finali. Ukidelay mwenzako ana overtake, anaenda kuchukua taji. Kwa hiyo ili ufanye vizuri kila mechi ni finali unacheza. Kwa hiyo kama unaanza kukusuasua, unakuweka pembeni, unaingia vingine. Wachezaji waliondoka, mfano Simba pale wachezaji wengi sana ni wazuri. Kwa mfano Deborah Mavambo kama ataondoka, ni mchezaji mzuri, mimi binafsi naamini ana kitu. Matatizo tu madogo madogo ambayo yamemfanya, kwa sababu ukimwangalia Deborah Mavambo, angalia mechi 15 za kwanza, utaona kabisa huyu ana kitu kikubwa, na ni mchezaji ambaye alisajiliwa msimu huu akapata jina kubwa sana, lakini baadaye likafifia kidogo kidogo kutokana na yeye jinsi alivyofifia. Mchezaji, mwangalie mchezaji mwingine, huyu Valentino Noma ni mmoja wa wachezaji mimi binafsi modern football, modern fullback. Hajafanya vizuri Simba kwa sababu hajapata nafasi hiyo, hajavumilia kwa sababu siku pengine alikuwa havumiliki au ile namba ilikuwa na mwenyewe. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinachangia, na yule mchezaji bado mdogo anakuwa akaona hapa cha kufanya mimi ni ngoja nikatafute maisha sehemu nyingine ambapo lakini probably anakoenda akanini ukashangaa kwa nini Simba alimwacha. Kwa hiyo vitu kama hivi vinawezekana, na wachezaji wengine wapo wamekuja hapa viwango vyao vidogo vimekuzwa. Mfano angalia Ngoma wakati anakuja alikuwa chini sana kiwango chake kwa sababu alikuwa pengine majeraha, hajacheza muda mrefu soka la ushindani, amekuja kucheza, umeona mwisho msimu wa kwanza na wa pili tofauti. Msimu huu kamaliza mmoja wa wachezaji ambao wamefanya vizuri ni Ngoma. Kwa hiyo Simba na Yanga kusema wanadumaza au wanaharibu viwango vya wachezaji hasa wa ndani sio kweli. Ila wachezaji wa ndani wenyewe wanajipiganiaje katika hivi vilabu.
Kuna baadhi ya watu nilikuwa napita kwenye midaharo ya kisoka, Fadlu sio mzuri sana kwenye kubrush wachezaji, sio kama alivyokuwa Nabi alivyoenda Young Africans pale alibrush wakina Sure Boy, unaona wachezaji wakina Baka ukawaona, ila Mwalimu Fadlu sio mzuri kwenye upande huo. Pengine wewe umemtazama kwa jicho hilo kama wengine wanavyomtazama.
Mimi nimemtazama kwa jicho la kiufundi zaidi. Naona kati ya walimu ambao ni master technician ni huyu Fadlu. Ni mwalimu mzuri sana, mwalimu mzuri wa kiwango kile. Kwa haya unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Umesema kwa mwalimu kama Nabi, Yanga walikuwa na kikosi kipana sana. Alafu Yanga walicheza, walikuwa comfort zone. Unajua ukiwa comfort zone lolote unalofanya unafanya yani bila pressure yoyote. Yanga walifanya hivyo kwa sababu tayari washakuwa na kikosi pana na washa dominate soka la Tanzania. Anakuja Fadlu, Simba hajachukua ubingwa miaka mitatu. Simba inafungwa na Yanga. Unaelewa hiyo? Sasa yeye anataka atengeneze kitu ambacho kitaanza. Kwa mfano wakati ule Simba ina dominate soka la Tanzania. Kila mchezaji pale mzuri, kila mchezaji akisajiliwa Simba anaonekana ni bora kwa sababu anaingia katika mfumo moja kwa moja ambao wenzake washa introduce. Fadlu anajaribu kutafuta mifumo ya kuitengeneza Simba iliyo imara. Ndio maana inakuwa hivyo, lakini ukiangalia hata angalia katika hizi finali za CAF Confederation kufika kwake, aina ya wachezaji, msimu wa kwanza wachezaji wengi ni wageni. Of course ana deserve kitu cha maana. Kwa mfano mimi ningetoa tuzo ya kocha bora katika msimu huu ni Fadlu, kazipatia point 78 Simba katika msimu wake wa kwanza. Na Simba hapo kabla hajafikisha hata point 70 katika miaka hii mitatu mingapi, I don't think amefikisha alama hizo. Umeelewa kitu Michael? Lakini yeye kafikisha 78, 70 plus. Na, ni mwalimu wa mpira na nadhani timu nyingi pia wanamwangalia kwa jicho lingine. Na msimu wake wa pili huu kama atawepo ataenda kuthibitisha kwamba msimu wa kwanza hakubahatisha. Ni mwalimu wa kisasa na nadhani kwa Tanzania kila timu, mfano Yanga, probably Azam, Singida, kwa mfano asingekuwa Simba, labda yeye ana performance hii kafanya timu nyingine ya nje ya Tanzania, nao pia wangewiwa kuwa naye.
Ungepata nafasi ya kucheza.
Sio mwalimu wa kumdharau hata kidogo. Ukimdharau Fadlu labda uwe na matatizo fulani, lakini katika hali ya kawaida huwezi kumdharau Fadlu katika soka letu wa ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Tumalize na hili master. Kwa Simba Sport Club na thank you zao hizi, unaona asilimia kubwa thank you ambayo watu wengi sana ilikuwa inawatataniza ni ya Nouma. Nouma amempa thank you, watu wengi wakawa na maswali wanajiuliza. Na mpaka sasa hivi inavyosemekana Shabalala ni mchezaji huru. Pengine inawezekana isiwe ndani ya msimu ambao unaofuata wa Simba Sport Club. Kana kwamba hawa wachezaji wote wasipokuwepo, Simba atakuwa na kibarua kizito tena kwenda sokoni kuchukua wachezaji wawili kwenye sehemu moja.
Hilo alihitaji uchambuzi, hilo ndio lilivyo, kwa sababu washaondoka Nouma, kaondoka Shabalala, means ile namba inahitaji mtu na mtu watafute mtu wa kaliba ile, kwa sababu angeondoka Shabalala, Nouma yupo, ange take place, alafu anatafuta mtu mwingine wa kuja kusaidia, lakini wote hawapo. Inawalazimu yani inawalazimu kwenda sokoni kwa ajili ya nafasi hiyo. Nouma kuondoka kwake, pengine unajua katika kuondoka kuna mambo mawili, kuna kuelewana pande zote mbili, aidha kwa klabu kuona kwamba kiwango chake hatujaridhika nao, tumruhusu aondoke, tumpe nafasi mtu mwingine, ama mchezaji naye pia kuomba, kuna mimi hapa maisha yangu hayapo sawa, na si dhambi kuona mimi maisha yangu hapa sio sawa. Kwa tuna mkataba, naomba tukae mezani nikaangalie maisha sehemu nyingine. Kwa mfano angalia barani Ulaya huko kuna mtu kama Lukaku, Lukaku England pale alipata ofa kubwa ya Manchester, alipata ofa kubwa Chelsea. Lakini mwenyewe baada ya kuangalia maisha magumu anaomba nikacheze Italia. Sinaona aliomba Solskjaer kwamba naomba niache kusudi nikatafute maisha mengine, akaenda Italia, akawika kule Chelsea wakamsajili kutoka Italia, kuna mambo magumu akaomba tena. Kwa hiyo mchezaji fulani anaweza kawa na ubora sehemu moja, sehemu nyingine asiende kuwa bora, au kuomba yeye mwenyewe kwa ajili ya sehemu nyingine ambayo anaona huku kutakuwa na nini, hiyo inawezekana. Kwa hiyo noma kuondoka kwake, aidha Simba waliamua kumwacha ama yeye mwenyewe aliamua kuondoka, hiyo yote inakubalika. Shabalala amecheza pale 10 years almost, zaidi ya misimu 10. Alikuwa hapa tangia mwaka 2014, anatokea Kagera. Kafanya pengine anaangalia challenge sehemu nyingine, kama ataondoka it's okay, kama watabiza kumbakisha kazi legendary hilo wataamua wenyewe, lakini maisha ya soka ndivyo yalivyo.
Okay, shukrani.
Karibu tena.